Ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Yeye ole wangu mimi ningelikufa kabla ya uchungu huu niukuta leo, ningelikuwa ni mtu ambaye tayari nimekwisha sahulika. Fanadaha min tahtiha alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya wa huzzi ilayki bijidhi'in nakhlah tusaqitu alayki rutaban janiya. Mungu akamwambia tikisa shina la mtende. Kwanza kuna maji hapo chini, lakini tikisa shina la mtende litakuletea zile rutaban jania, zile tende zile rutaba zenyewe, kisha ule zitakusaidia. Fa imma tarayinna minal bashari ahada, kama ukikutana na mtu yoyote, faquli inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya. Maneno haya yana maana kwamba nyamaza, usiseme, uashirie kuwa huwezi kuzungumza. Kwa nini? Faquli, na useme, inni nadhartu lirrahmani sawma, nimenuia mbele ya Mwenyezi Mungu kufunga, falan ukallima alyawma insiya, na leo sitozungumza. Yani funga ya kilugha kwa maana ya kujizuia tu na kitu fulani. Hapa alijizuia na kusema. فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا. Akawaendea watu wake, wanamwambia Mariamu, vipi umetujia na mtoto wewe mzinifu, baba yako wazazi wako wakiwa hivi, ewe dada yake Harun, imekuwaje haya? Fa asharat ilayhi, akawaashiria kwa yule Isa. Wanasemaje? Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabia, vipi tuongee na mtu ambaye fil mahdi sabia, bado yupo katika mikono ya mtu akilelewa mchanga, hawezi kuzungumza. Allah katenda miujiza. Qala inni abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون إلى آخر سورة. صدق الله العلي العظيم. Yule mtoto akazungumza, inni abdullah, mimi ni mja wa Allah, atani alkitab, amenipa kitabu, wajaalani nabia, na amenifanya nabii, wajaalani mubarakan aina ma kuntu, na amenifanya ni mwenye kubarikiwa popote pale nilipo, auswani bisala wa zakata ma dumtu hayya, amenihusia kuswali na kutoa zaka madam niko hai, amenihusia hayo. Wabarran biwalidati walam yaj'alni jabbaran shaqiya, na amenihusia pia kuwatendea wema wazazi wangu, hakunifanya kuwa ni jabbaran shaqiya. Mungu anasema dhalika Isa ibn Maryam qawla alhaqi alladhi fihi yamtarun. Hiyo ndo kauli ya Isa ibn Maryam, kauli ya haki ambayo watu wengi wanakhtilafiana.